Watu wa Othaya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Othaya hoye. Mheshimiwa Deputy President, ukiniruhusu nitasema maneno machache. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Othaya kwa sababu wametukaribisha vizuri na wametukaribisha hapa, na mimi nimefurahi sana, asanteni sana. Jambo la pili, Your Excellency, katika hii kiwanja ambayo tunajenga hapa, tutajenga pavilion, tutajenga changing room mbili ya home and away team, tutajenga mahali ya wale wakimbiaji, there will be running tracks here, tutajenga social hall na pia tutajenga sehemu ingine ya administration. Deputy President, pia hapa tutakuwa na kiwanja ya football, tutakuwa na basketball, tutakuwa na netball, tutakuwa na volleyball. Kwa hivyo hiyo miezi 4 ambayo contractor ametuhakikishia, hivyo ndiyo vitengo ambayo tutakuja hapa Deputy President tufungue hapa. Na kwa sababu wewe na rais, mimi ndiyo mtu yenu ya mkono ya kuhakikisha hii kazi imefanyika, mimi nataka kuhakikishia hii kazi tutachapa hapa. Jambo lingine la pili, Your Excellency, mimi nimeona waimbaji hapa ambao tumeimba na wao, tumecheza na wao, na mimi nimefurahi sana. Na hawa wengine vijana wamecheza mpira hapa, talanta imejaa. Katika haya maisha, Mheshimiwa Deputy President, watu hawatafuti maisha kwa njia moja. Kuna wengine wanachaguliwa wanakuwa viongozi, wengine wanafanya biashara, wengine biashara yao ni kuimba, wengine biashara yao ni michezo ya mpira wa miguu. Na wewe na rais katika ruwaza yenu mmejumuisha kila mtu. Jambo muhimu, kila anayetafuta riziki kwa namna yake asidharauliwe. Kwa hivyo hawa waimbaji wasidharauliwe, kwa sababu wao pia wako katika namna ya kujenga taifa la Kenya. Na huyu mheshimiwa wenu mbunge wa hapa ana akili timamu, ni mwerevu, ni mshupavu, na ndio maana leo tuko hapa tunajenga kiwanja. Kwa hivyo watu wengine wasiwe tabia yao ni kudhalilisha viongozi wengine. Hii nchi haiwezi kujengwa kwa umbea, inajengwa kwa mpango mahususi wa maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na wewe mumeweka vizuri, na ndio maana uchumi wa Kenya unaendelea vizuri. Sisi tunatembea katika nchi hii, kila rais akizungumza mambo ya nyumba hapa, mambo ya nyumba pwani inapatikana, Nyanza inapatikana, masoko kila mahali, na hiyo ndiyo ruwaza ya kuijenga Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuongea tu kwa kifupi. Wananchi wa Othaya, wananchi wa Kenya, msipotoshwe na watu ambao hawana mawazo. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kujenga jamii na nchi kwa maneno matupu. Nchi inajengwa kwa kusuluhisha masuala muhimu ya kimaendeleo. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Si ni 10 bila break? Na msiwe na wasiwasi, si siku hiyo kiwanja pia itakuwa imekamilika.
Yeah.
Wale wengine wataonyesha kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante, asante.
Deputy President, ukiniruhusu nataka ukabidhi uniform na mipira ili uweze kuachia vijana wa hapa.
Yeah. Bas, wapi uniform? Wapi uniform?
Asanteni sana, asante.
Wapi makofi ya waziri jameni? Bas. Thank you. Thank you very much. Wapi? Iko okay. Nani anapokea?
Bunge anaweza
Nani?
Captain, wapi captain?
Oh, mbunge ama captain?
Captain yako wapi?